Yes, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Leo ikiwa tunazidi kuangazia kwa nini mji wa Goma nchini DRC ni muhimu na kwa nini waasi wa M23 wanautaka na kuna uhusiano gani na nchi ya Rwanda ambayo inazidi kuzungumziwa. Inaelezwa kwamba mji wa Goma ulioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha nzito linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo na kuwafukuza zaidi ya watu 40,000 kutoka kwao tangu mwanzoni wa mwaka huu. Lakini kwa nini Goma, mji mkuu wa mkoa huo, ni mji unaopiganiwa? Hii ndio tunaenda kuangalia na kwa kina nini M23 ni akina nani. Kundi la M23 ni kundi lenye silaha ambalo lilijitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watusi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamika mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja Mataifa wamesema kuwa kundi hilo linaungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda ambayo pia inaongozwa na Watusi, jambo ambalo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara kuhusiana na mzozo ambao unaendelea. Rwanda imesema hapo awali kwamba mamlaka nchini DRC yanashirikiana na baadhi ya waliohusika na mauaji ya kimbali mwaka 1994 dhidi ya Watusi na Wahutu kwenye msimamo wa wastani. Mwaka 2012 waasi walikalia Goma kwa zaidi ya siku 10 kabla ya kuiachia kufuatia shinikizo la Umoja wa Mataifa. Baada ya hayo, kundi la M23 lilipata pigo baada ya kushindwa vibaya na jeshi la Kongo likisaidiwa na jeshi la Umoja wa Kimataifa yani UN, ambao ilishuhudia kuwafuruhushwa kwao kutoka katika nchi humo. Wapiganaji wa M23 kisha walikubali kushirikishwa tena katika jeshi kwa ahadi kwamba Watusi watalindwa, lakini mwaka 2021 kundi hilo lilichukua tena silaha likisema ahadi zilizokuwa zimeweza kuandikwa na kusainiwa hazikuweza kutekelezwa. M23 wakati huo wamechukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi katika eneo la mashariki kuliko hapo awali. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema Rwanda ina hadi wanajeshi 4,000 wanaofanya kazi pamoja na M23 mashariki mwa DRC ya Congo. Eneo la Goma likiwa kwenye ufuo wa kaskazini mwa ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda, Goma daima imekuwa kitovu muhimu cha kisiasa na kibiashara. Mji huo una zaidi ya watu zaidi milioni 1 na kufanya kuwa moja ya miji yenye watu wengi zaidi huko Kongo kutokana na udongo wake wenye volkano wenye rutuba ya kihistoria. Mji huo umekuwa kituo cha biashara kwenye shughuli nyingi na nchi ya jirani yani Rwanda. Goma ni mojawapo ya miji mikubwa ya uchimbaji wa madini na usambaza madini yanayohitajika sana kimataifa kama vile dhahabu, bati, kobalti na koltani, na ina barabara muhimu za kimikakati za usafiri wa barabarani na angani. Pia ina kambi kubwa za walinda amani wa Umoja wa Mataifa, suala ambalo limevuta biashara nyingi, mashirika ya kimataifa na balozi mbalimbali. Utajiri wa Goma. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakadiriwa kumiliki asilimia 70 za madini ya cobalt duniani kote, madini muhimu katika kuwezesha betri za lithium katika simu za mkononi, magari ya umeme na aina nyingi ya sigara za kielektroniki. Wakati hayo yakiendelea, tishio la vita vipya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuvuruga ugavi wa kimataifa, kupanda kwa bei na kusababisha uhaba katika tasnia ya teknolojia na nishati safi. Je, Goma ikitekwa kitatokea nini? Rais wa Kongo Felix Tshisekedi mwaka 2023 alisema kuwa Goma haitoteka kamwe. Ahadi zake za kuhakikisha kuwa mji huo hauna waasi zilikuwa juu kwenye orodha yake ya ahadi kwa watu wa Kongo wakati akiomba kampeni kuchaguliwa kwa muhula wa pili, akimaanisha kutekwa kwa Goma kungemuathiri kisiasa kiongozi huyo aliyechaguliwa tena katika muhula mwingine. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekata uhusiano wowote nchi za jirani ya Rwanda, jambo ambalo limesababisha onyo kutoka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba mzozo wa sasa unaweza kuhatarisha kuongezeka kwa vita ya kikanda. Hayo yakizidi kuongezeka kuwa mzozo huo pia baada ya kusababisha uhaba wa rasilimali za kibinadamu ambayo tayari zimepungua kutokana na machafuko mengine. Wakati M23 inasonga mbele katika eneo la mashariki, maelfu katika vijiji vidogo wanahama makazi yao kuelekea katika hospitali za karibu huko Goma, jambo ambalo linawalemea na kushindwa kuwahudumia kwa ufasaha. Shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch limeonya juu ya kuongezeka kwa athari na hatari kwa huku raia wa jeshi la Kongo likipambana na waasi wa M23, kundi la misaada ya kibinadamu linaloshutumu pande zote mbili kutekeleza unyanyasaji mkubwa nchini DRC dhidi ya raia wake. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea kule DRC ya Congo.